Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, tujitahidini kwa hili, tuna ulezi mkubwa sana. Wake zetu mpaka sasa hivi washanyoa nyusi, wake zetu mpaka sasa hivi harusi zao kenda wakatizama nyang'anyang'a, na watakaosimamia hayo madhambi hayo kusimamiwa ni si ambao tunawaongoza. Tusikae tu wanawake wabishi, wanawake wagumu. Ndugu yangu we, mke anakwenda uchi, sijui utakwenda mweleza nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke we, una mume hataki we mambo ya dini, sijui utakwenda mweleza nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anafika miaka 20 ana mumewe haswali, haswali tena mlevi, sifa zote mbaya akachukua yeye, mlevi, haswali, mradi hataki hata kusikiliza darsa, yeye yumo tu, na akiwa hataki kusikiliza hata darsa, ndo mambo yenyewe ndo anakuwa ndo hivyo. Kuna watu waume zao kazi yao kukaa vijiweni tu wakacheza karata, na wanapendwa na wake zao kama nini. Hakuna mume ambaye sasa hivi anafanya target angalau kupeleka japo aya au hadithi nyumbani kwake. Na mashekhe tunao na walimu tunao. Anobahatika basi anasema mke wangu nenda kasomeshwe hapa, mashaallah, nenda ukasome, mimi sina muda nakwenda huku na huku, lakini kirudi na kuja kukusikiliza. Je, leo tuko wapi? Tumefikia wapi? Angalau ule muda wa kutaka yale mambo ya kheri, Mwenyezi Mungu akatupa taufiki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Ndugu zanguni wapendwa wa Kiislamu, matamanio ni hatari. Sumu ya matamanio, kuna jambo jingine linatokezea ndani ya kuwa mtu ana matamanio, kibri. Mtu akiwa na matamanio kinakuja kibri, na mwenye kuwa na kibri harufu ya pepo atoionja. Mtu akiwa na matamanio kibri kila mjia. Ndio maana wakati mwingine mtu anakuwa anajiona, na wakati mwingine mtu akiwa na matamanio hata yuko katika darsa anasinzia. Yale ni matamanio, lakini akiweko mbele ya mkewe hasinzii, lakini akiweko darsa anasinzia kabisa. Peleleza, kuna watu wa darasani mpaka kile kitabu anaweka udenda, habari anafuta pale, nusu udenda umeingia kwenye kitabu, nusu anao mdomoni. Watu wanafikia katika hali hii, wanategemea kwamba wakiondoka hapo watakuwa wazuri. Subutu. Leo pelelezeni kwenye mambo ya kheri, wengine tunalala. Matamanio si hayo tu, shetani katuweka pabaya sana, kwa sababu kila mmoja amezingizwa na shetani. Waman yakun shaitana lahu qarina fasaa qarina, yoyote yule ambaye atakayemfanya shetani ndiye rafiki wake atafunganishwa naye awe rafiki yake, na shetani ndiye bingwa wa kupenda matamanio, lakini hana ubingwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shetani. Sasa leo ikiwa mpaka leo watu hata tukilala tunalala vibaya sana, tukiamka tunaamka vibaya sana, watoto wetu wameshazongwa na mashetani, wake zetu ndo balaa. Leo wake zetu wanabadilisha nywele kila siku. Ajabu hiyo jamani, wanawake hawa peponi tushafika kabisa peponi. Tuulizane hapa peponi tushafika? Maana huko ndo wanawake watabadilika kila wakati na wanaume watakuwa wanabadilika. Leo wake zetu leo mnamkuta mweupe, kesho mweusi, kesho kutwa na nywele za rangi gani? Ukija utamaduni wa weusi, kesho kutwa wananunua lami hao. Usione ajabu. Hao wamo tu wanasukuma sukuma. Ukija utamaduni wa kupenda mtu mweusi, utakuja kusikia mtu mweusi atakuwa anapewa zawadi, basi we utaona balaa, watu watashughulika na makaa kujipaka. Ndo watu wa matamanio, utaona ajabu wewe. Ilipokuja sifa ya kwamba mwanamke mweupe ndo anopendwa na watu wa matamanio, maana watu wa matamanio sio waita. Ndio mtu utasikia ustazi bwana anaweza kukujia ustazi mwenzio ukamuona shehe, sema nataka mke wa Kiarabu bwana. Jiwa hili jamaa lina matamanio tu. Nataka mke wa Kiarabu bwana, wewe ustazi, me mtu wa vyeupe. Taka Mwarabu mbichi. Jiwa matamanio. Na akafika mwanamke wa Kiarabu hivyo akasema namtaka Mwarabu mwenzangu, simtaki mtu mweusi. Jua matamanio. Wangapi walo Waarabu hapa? Hebu onyesheni mikono juu. Sobotu. Fanya mchezo ni? Tunasema hivyo, si tunasema kwa ubaya, tunawaambia na wao ndugu zetu angalau kidogo waache matamanio ya kujinata, mimi Mwarabu. Mwarabu wewe. Mwarabu na moto, nani atakuwa Mwarabu zaidi? Haya mambo ya kujinatanata haya ndo kibri, matamanio. Ndiyo, ukipata mwanamke wa Kiarabu oa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tena tunawaambia huko tena mtufanyie takhafifu, watu watakuja huko kwa Waarabu. Ndio, takhafifu iwepo. Ndio, maana wengine wanasema umemwona mtoto wangu macho yake hayo, sasa unauza macho shekhe. Sema macho sio kawaida hivyo. Yamekuwaje kama mbwa ya kizungu au?
Sasa hii hali imekuwa hali namna hii, lazima watu tufikirie. Kwa hiyo matamanio jamani, matamanio. Inaweza ukaondoka hapa ukaondoka na matamanio hukupata hata moja isipokuwa kucheka. Hayo matamanio. Hayo matamanio. Jua wazi. Hukupata fikra yoyote, umeondoka hapa umecheka mpaka mbavu zimekuma. Hayo ni matamanio. Ni hatari. Ujue balaa hilo linakunyemelea wewe na mie. Lazima tukae tufikiri nini tunachokifanya, azma yetu tufanye nini. Lazima kuondoa adui mbaya. Watu wameondoa adui mbu, wamemwona mbu, adui nzi wakamwona adui nzi, lakini adui matamanio hakuonekana. Ndo kwanza anatengezewa kondom. Adui matamanio ndo kwanza anatengezewa kondom, anawekewa mahoteli mazuri, na ili hoteli iitwe 5 star. Hoteli za kinje huko za kimataifa zinaitwa 5 star, nyota 5. Nafikiri nyota 5 amechukua huko mbinguni. Subutu, nyota 5. Yaani humo ndani ya hiyo nyota 5 za Ulaya kwa 5 star hukosi lolote ambalo wewe utakalolitamani kwenye matamanio yako. Na pepo ndiyo ambayo itakuwa itawatosheleza watu matamanio yao, kwa sababu watu walikuwa na matamanio ya aina nyingi. Lakini ujue kwamba peponi pamoja na matamanio yote liwati haitokuweko. Ujue kama ule ni uchafu. Unaambia watu waliwati hao wanajiita watu wa zero. Watu wa zero na akili zao zero. Watu wa zero na akili zao. Tulitembelea kijiji kimoja Pemba, siwezi kusema. Wanawake wasiopungua 10 wote wameharibika. Wameharibika. Walipoulizwa kwa sababu gani, wamekwenda katika matibabu hospitalini, wakaambiwa mbona hali hii jamani, hii zero imekuwa inajulikana zaidi kuliko hii namba 1. Zero imekuwa inalia alam zaidi kuliko namba 1, kwa sababu kuna alam kule inakuwa inalia hospitali, wanajua ikilia alam wakati wa kizazi, basi wanatizama, je, itaanzia wapi namba 1, itaanzia namba 0. Alam inaanzia 0. Pi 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 pi. Da! Watu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wewe ilikuwaje ikaanza namba 0 isiwake namba 1 huko ikalia alam? Manake kila anaulizwa anasema mume wangu. Kila anaulizwa mume wangu. Na hao wote ni ambao wanajiita wao ni Waislamu. Leo imefikia hali hii mpaka kuwatia unyonge wanawake. Inafika muda mwanamume eti kwa kuwa ana pesa ambia kama unanipenda nipeleke namba 0. Wewe si adui wewe. Nipe namba 0 kila siku namba 1 tu. Nipe namba 0 kama unanipenda. Au nitakununulia gari. Wanapanga mpaka udalali ndani, anatia dalali mtu. Anaambia 0 na 1 toa 0 milioni 2 0 1 50,000 0 milioni 2. Mwanamke akiambiwa 0 milioni 2 anaona da, sijawahi kuziona mimi milioni 2. Kuna watu malaghai mpaka ndani ya ndoa yao. Ndani ya ndoa yao. Na kuna wengine hivyo hivyo, ukijifanya kwamba wewe hutaki kwenda hiyo namba 0, utapelekwa namba 0 ujihangaishe mpaka unaambiwa shekhe uko namba 0. Sema wewe ndio tushakupeleka lift imekupeleka mpaka namba 0. Umepata mwanamke ngangari inaitwa kumba uhange. Na ukasema utaliweka uzuri, utalipeleka darsa. Kakupeleka yeye darsa kwanza namba 0. Kupelekea kuzungushia huko, anakuambia kama huamini tizama mwenyewe, iko namba 0 iko namba 1. Kuja kuhangaika unaikuta iko namba 0, nyanga nyanga. Sema mawe mshenzi, amawe mshenzi. Halafu eti tunasikia kesi eti baadhi ya wanawake husema kwamba mume wangu ndio alotaka, mimi ala sitaki. Kwani ulikuwa hujui kama iko namba 0? Ulikuwa hujui? Je, ulifanya jitihada gani mwanamke wewe ya kupapatua itoke namba 0? Umeelewana? Ulifanya jitihada gani? Tunawaambia huko kina mama wanajilia wepesi wepesi, nanyake kanibena. Kakubena gani muongo, umebeneka. Mbona ukibenwa huko nje unapiga kelele? Na kesi siku zote ziko. Mmebakwa, lakini huko ndani hupigi kelele. Mume wangu mbaya, mume wangu mbaya, ananipeleka namba 0. Mmekwenda wote, tunasema mmekwenda wote.
Na tabia hii ipo na tunayakanya haya kwa sababu haya yote ni matamanio. Jamani, hebu tusiyapende sana matamanio. Kibri kwenye matamanio, kibri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye moto wa Jahannam kuna nafasi ya watu wenye kibri. Jahannam yaslaunaha fabi'sa mathwal mutakabbirin, moto wa Jahannam ndiye yatakuwa mafikio kwa watu ambao watajenga kibri. Maana mtu mwenye kibri hata mawaidha hayaingii. Ndio mtu mwenye kibri hataki hata kusikiliza mawaidha, hapendi kuonana na watu wa kheri. Mtu ana kibri, akionana na watu wa kheri hujidai kujichekesha ionekane kama yeye mwema, kumbe khabithi kweli kweli, lina kibri. Ustazi, hebu lete dawa kidogo. Wewe bwana una mawaidha makali wewe. Tena anaweza kukupata pesa bwana. Hebu chukua shilingi 10,000 ustazi, itakusaidia hiyo. Kumbe anataka umlinde linde ili usipete kuzungumza sana mawaidha. Kwa hivyo ukimuona mnasalimiana salimiana tu, huwezi kumpiga kitu. Upeleki ujumbe, unaona huyu rafiki yangu anaongea 10 10 tu. Kwa hiyo mtu akigaiwa 10 10, shehe kashaingia kwenye matamanio. Nyundo inakuwa tena haifanyi kazi tena. Pale 10 10 tu. Kwa hivyo hii ndo hali. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, tujitahidini na matamanio, la si hivyo. Jengine linalopeleka hatari ya matamanio, aljahil, ujinga. Mtu akiwa na matamanio anakuwa mjinga, hata kama ana elimu yake. Matamanio akiendekeza anakuwa mjinga. Unaweza ukamkuta shekhe wewe mwenyewe ukashangaa, ukaambia shekhe huyu, alimu huyu, na alafu ukitoa mawaidha anasema asitukane wa shekhe, asitukane mashekhe, watu wamefika zamani, wana vitabu vikubwa vikubwa. Una kitabu gani wewe ulikuwa unacho kikubwa? Hebu tuambie hicho kitabu kikubwa kilopita Qur'ani kiko wapi? Tuna vitabu vikubwa vikubwa, si asituchezee. Mawaidha yake yaishie huko huko kwa watu wadogo wadogo, kama sisi hakuna. Mtu mwenye elimu akiwa mjinga ana hatari, anachukua umma kuliko Pele, na watu wanamwamini kwamba huyu jamaa ndiye mwenyewe. Matamanio bado tunaweza kusema ni hatari, na tunaendelea tena kusema ni hatari, na ni hatari mpaka ndani ya majumba. Leo majumba unayaona yana kumbi nzito nzito, leo majumba unayaona yana makochi, yana makasia gani? Milioni 3, 4, 5 zipo kwenye nyumba ya Muislamu, hazina kazi yoyote hizo. Nini? Matamanio tu. Mataizi mara yavunjwa, aseme hizi shaka vibaya, anamfuata nani? Mke. Hizi taizi tena hazitizamiki saizi, babake Juma, zitolewe taizi. Zitolewe taizi. Basi akikwambia toa taizi, mwambie natoa taizi lakini nataka kuchimba ufuo humu ndani. Usikilize balaa lake, jitu la matamanio linaogopa kufa. Natoa taizi nataka kuchimba ufuo. We! Una ugonjwa nini we? Maana mauti yameonekana ni ugonjwa. Na mijitu mengine haitaki hata kusikia habari hizo za mauti mauti, za kuumwa umwa. Ndio unamsikia mtu anajipiga kifua, mimi siumu upuzi upuzi. Unafikiri naumwa ujinga ujinga mimi? Wewe kama umu upuzi upuzi, basi ndugu yake Firauni wewe. Ndio Firauni maishani mwake laanatullahi lile halijaumwa. Ndio maana lilipozidi kibri na jeuri na likazidi matamanio, likafanya matamanio makubwa sana, likaona ufalme wake utamsaidia, akaona utawala wake utakuwa bora zaidi kuliko anaotaka Mungu, kwa sababu ya matamanio. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, tujitahidi tena, tunasema hata mwanamume ukijiona unavaa sasa vidani, unavaa bangili sasa, jua hayo sasa unaingia kwenye matamanio. Ili unamuonyesha nani? Ili wanawake wakupende, wakuone handsome boy, wakuone labda umeendelea. Na maendeleo yote lazima apatikane kwenye dini. Maendeleo lazima apatikane kwenye dini. Hayakupatikana kwenye dini, maendeleo hayo kinyume. Tunasema hivyo hivyo, kinyume, hata kama watu wataendelea katika miji. Leo kuna mambo chungu mzima ndani ya majumba. Majumba yetu nyanga nyanga hayafai, yameoza, mabaya, yananuka. Tunakaa kwa kujidai ustaarabu, eti tunaogopa sana majumba yana neti, watu wanaogopa sana mbu, lakini hasa Mwenyezi Mungu hatumwogopi. Kila mmoja anajiona ana nyumba, lakini kweli tukitizama nyumba kweli, ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, matamanio yamekuwa ni hatari. Ndani ya nyumba lazima sisi tuwe viongozi. Utaratibu wa kufuatwa ndani ya nyumba, kuna masala mengine hutayaweza ndugu yangu. Ukae umuombe Mwenyezi Mungu, mlilie wewe na mimi tuweze kuyadhibiti matamanio yetu. Tukae hasa Umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe na mimi tuweze kuyadhibiti matamanio. Ni hatari. Mimi ninazungumza hapa si kama ndo bingwa wa matamanio, nayo na mimi naweza kupenda mwanamke wa kizungu mimi, wakanchomoka mara moja wa matamanio wakaja, nkatiliwa tu, hello Mr. Nyundo. Mara ukaniona kizungu nimekipata, sijui nimekipata wapi, kwa sababu ya matamanio. How are you? Ah. Mitihani, mitihani. Na mzungu haoni tabu kuambia I love you, haoni tabu. Wake zetu tu ndo wana tabu mpaka ile inakuwa mtu kuambia ile nakupenda ndani ya nyumba imekuwa tabu kama mkopo. Yani nimeushangaa sana. Yani mtu mume mwenyewe kachagua mwenyewe, tena anakuja na shekhe, umekubali kuolewa na bwana fulani? Nimekubali kwa hiari yako, sikulazimishwa. Mwingine atajidai nini kwa wale anavyompenda hulia. Lakini sherehe hizo siku mbili tatu tu kumwambia mumewe anampenda, utafikiri unaomba ajira, na hiyo ajira yenyewe hukutimiza sharti za ile ajira unayoitaka. Labda unaambiwa tunamtaka mtu form 6, wewe darasa lako la 4. Basi ndo ndani ya nyumba kumwambia mtu, kumwangushia mumewe, akamwambia nakupenda. Mzungu hata barabarani anakwambia I love you. Mara akikuona mweusi sana akwambia I love you nigga. Ah, subhanallah. Ah. Unaona do, kumbe ananipenda mimi kweli kweli, na unajiona kwamba hapa nipo nimefika. Si ndio? Unaona wale wanasambaza wazungu, wakimwona mzungu ndo anapenda zile rasta, I love you rasta, ndo unamuona anatia marasta na anazidi, kwa kuwa kaambiwa kinaga ubaga hakufichwa. Kabla hajaguswa hajafanya chochote, anamwambia I love you. Sasa leo umewahi kuingia ndani ya nyumba, ukigonga mlango tu unataka kuingia tu, ukionekana tu ukampata mke akakwambia I love you hapo hapo, subutu. Na unajisifu unaye miaka 20 hamgombani, hujapata na kupenda hata siku moja. Tena hata ukiipata ile ya Kiswahili, hiyo ya kizunguzungu, basi pia ndo kwa neno la kizungu atajikomba komba, ajivute vute, ajida I love you. Unajaliwa, ukiambiwa unasema inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia. Kina inshallah hawana bahati majumbani mwao. Inshallah. Neno inshallah hili unatakiwa ukisema pale pale, akisema tu mtu pale pale unatoa noti. Jamani, sisi sio mashine za benki jamani. Msitafute kwenda kutuibisha huko nje. Sisi sio mashine za benki. Sisi sio mashine za benki kwamba tutoe pesa tu mtu kati ya kadi yake. Sisi tunatizama utaratibu. Kwa hiyo kuna wanaume wanayapenda matamanio, wameoa wake wanne lakini hawalali kwa wake zao. Hili tutawasema, wamewaoa wake kwa matamanio na kazidiwa na mke mmoja ndo huyo huyo. Kaoa wake wanne lakini mke wake mmoja mpaka watu mtaani wanajua kwamba mkewe ni yule. Watu watake akafa hivyo vizuka alivyoviacha, watu wanakuja shangaa, na yule alikuwa mkewe, na yule alikuwa mkewe. Anakwenda wapi? Mchana mchana tu. Hakuna ndoa ya mchana, tunasema ndoa ipatikane usiku. Sawa? Ndoa ipatikane na usiku. Hata wavuvi pwani huko wakienda usiku wanapata samaki wengi. Waulizeni wavuvi wao, kama yupo mtaalamu wa kivuvi hapo. Usiku ndo samaki wengi, au unasema uongo? Eh? Ukiwapiga taa tu wanakuja, si ndio? Ndio. Na sisi watu wengi tunozaliwa sisi wengi wao tumepatikana usiku. Na mtu akipatikana usiku ana dalili. Nikwambie, mtu atataka nimwambie sasa ajitizame kakapatikana usiku au mchana. Mtu akipatikana usiku ana dalili. Kwanza, mtu akipatikana usiku anakuwa mpole. Subhanallah. La ilaha illa. Mtu akipatikana usiku anakuwa mpole. Allahu alladhi ja'ala lakum laila litaskunu fi. Mwenyezi Mungu amejalia ule usiku kuwa ndiyo kitulizo. Kwa hiyo hata mtoto akipatikana usiku hasa basi anatulia. Unamuona kidogo, ukimweleza kidogo anakusikia. Mtoto anopatikana mchana wanahara maasha. Mitihani.
Si vibaya, msije mkasema labda vibaya, lakini inakuwa kurekebisha kazi. Hili jambo halijawekwa usiku tu. Wakati mwingine tunahangaishwa na hayo matamanio, utalikuta jitu huko limevaa jinsi, inabidi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kimbilia nyumbani kwako. Ukikimbilia nyumbani kwako, umekimbilia mchana. Mamake Juma njoo tena. Ah, nafunika funika, njoo na mimi unifunike. Inaitwa bandika bandua. Alafu mtu huyo anaenda bandia pikipiki yake safari. Mwingine kaenda bandia punda wake. Kashamuacha huku nani? Khalid yuko huku. Zamani akija Khalid na yeye machachari yake ndio yale yale. Sawa? Hatujasema haramu jambo la mchana, kwa sababu huko usiku, huko mchana umechaguliwa kidogo, yanaweza kuwa amepungua mapepe baada ya dhuhuri. Baada ya dhuhuri ndio ikachaguliwa maalum kwamba mchana baada ya dhuhuri kidogo pale mnaweza mkalala pale. Mwenyewe Mwenyezi Mungu kachagua makusudi baada ya dhuhuri. Kwa baada ya dhuhuri mpaka makafiri wanatambua baada ya dhuhuri walale. Sasa sisi tulifikiria labda ni kulala kupumzika, umechoka hivi unalala tu. Pale kama ndo mchana basi unadokoa dokoa taimu zile kiutaalamu baada ya dhuhuri. Tupo pamoja? Sababu mchana una hatari, baada ya dhuhuri kidogo pale unaweza ukadokoa, lakini hicho chakula chenyewe unapata magharibi, utakuja dhuhuri nyumbani. Chakula chenyewe hiyo riski ya kuileta nyumbani waipata magharibi. Sisi tungelikuwa tunamtii Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema angeturuzuku kama ndege. Subhanallah. Saa 4 ustadhi mambo yako yashakusha kila kitu. Saa 4 si ustadhi tu yoyote, na ndio sote tunataka tuwe maustadhi sote. Hakuna anaotakiwa kwamba yule ustadhi yule kule si ustadhi. Sote kama mashehe na si wengine tuwe mashehe sote. Tunataka mema wote tuwe mashehe, wanaotaka ubaya wote tuwajue mafasiki. Ndio. Lakini leo mtu unasikia mimi si shehe. Shehe kidogo tu. Na sasa shehe kidogo ndo nani? Kwani kipande cha biskuti hichi? Shehe kidogo ndo kitu gani unatueleza nini? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliamini, dukhulu fi silmi kafa. Hakuna kidogo hapa, ingia hasa kikweli kweli. Kama mwanamke aonekane hasa full hijabu, amevaa niqabu kwa ajili ya Allah, sio matamanio. Kwenye niqabu anatia na macho mengine ya kutamani tamani, ya ulaghai. Leo unamkuta mwanamke eti ana niqabu kapakiwa na Vespa na masharobaro kaekwa katikati eti ana niqabu. Niqabu gani ulionayo? Muhuni mmoja. Niqabu gani alionayo? Wengine wanakwenda nazo kwenye magesti, wamejifunga nikabu, vina hijabu zao, wengine na hijabu zao, na watoto wengine sasa hivi wanatoka na mahijabu nyumbani. Unamwamini mtoto mpaka unasema huyu mtoto makini, lakini siku ya kilio ndio hiyo siku ya ndoa ndio itakuwa ndio siku ya kilio. Siku ya ndoa ndio itakuwa siku ya kilio. Matamanio, mtoto ameshaharibika vibaya sana, na hususan ameharibiwa katika namba ile yetu tunayozungumza ile. Namba gani ile? Namba 0. Watoto wengi namba 0 haifai. Wa kike na wa kiume baadhi yao hivi sasa kwa balaa lilivyoingia hili. Haya yote ni matamanio. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuvue na hili guo la matamanio. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, ujinga nao ni hatari sana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe elimu yenye manufaa. Na jambo jingine namalizia kwamba Uislamu unahitaji maendeleo. Na nikisema unahitaji maendeleo si kwamba labda hauna maendeleo. Sisi wenyewe ndio tuwe wahitaji wa maendeleo yaliyokuwa ndani ya Uislamu. Sasa maendeleo hayo tutayapata vipi? Hapa Zanzibar hivi sasa kuna harakati ambazo sasa hivi tunazifanya. Na katika hizo harakati utahusika wewe, nitahusika mimi na mwinginewe. Kuna jumuiya ya maendeleo ya Waislamu, na haitoanzia Zanzibar tu, mtango wake utaanzia Zanzibar la kuendelea na nchi nyingine. Jumuiya hii ipo na harakati zake zishaanza karibu, na katika hali hiyo itakapokujia taarifa kuanzia hivi sasa, ili uwe mwanachama wa jumuiya hiyo usisite, ingia haraka kwenye jumuiya hiyo, na utapewa kitambulisho kama kawaida, na kitambulisho utakachopewa utakuwa wewe unalipia shilingi 1000 tu, sio kwa kila siku, yawezekana kwa kila mwezi shilingi 1000 kwa Wazanzibari wa Zanzibari nzima. Kama tutaingia katika jumuiya hiyo, Kwa muda mchache watu washaandaa maendeleo tena, wala si ya kudanganya, kwa sababu nimewambia na mimi nimeambiwa utabidi tushughulikie hilo swala, na nawaambia wallahi kama tutakuwa waongo na kwenda ripua mbele za watu, mbele za watu na washa moto kwamba hakuna jumuiya, hakuna lolote, upuzi mtupu. Si baadhi yenu mnanielewa? Nyundo ikinipiga mwenyewe, ikimpiga mtu sina habari. We gonga tu. Sema nyundo pasua. Mbona usemi pasua? Sisi tuhamasishane ndio. Sema pasua nyundo. Na nitapasua kweli bado. Mwenyezi Mungu atubariki, atupe kila la kheri. Kwa hiyo itakapokuja tangazo hilo la jumuiya, kuwa haraka kujiandikisha na kuwa haraka kuwa unalipia, na maendeleo tayari, baadhi ya maendeleo yataonekana karibu ikiwa watu wataingia kwa wingi mara moja, hicho kitendo kitatekelezwa. Mojawapo ni azma kwamba watu wana kiu sana kila siku kupiga kelele hospitali ya Kiislamu wala haijaonekana. Sasa tunataka kuhakikisha kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na watu kama watakubali kweli kweli, lazima hospitali iwepo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Takbir! Lazima iwepo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini watu wanaotaka mabaya yanakuwepo, sisi tunataka mazuri yasiwepo? Na sisi Mungu atatufungua.
La ilaha
illallah. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Utakapoazimia jambo lako, basi tegemezi iliyo kwa nani? Allah. Tunategemea kwamba tutagomboka, tunategemea kwamba hata kina mama watakuwa hawatoadhirika. Mambo mengi tumeshapanga katika jumuiya hiyo. Katika hiyo mikakati mojawapo kuwapa mikopo kina mama ili wasiweze kufedheheka tena bila ya kulipa riba, na wala hawatokerwa, watafuatiliwa kiutaalamu, wawezeshwe kuendesha shughuli zao, tena ziende kidini, kiuadilifu, sio wapewe tu halafu waachiwe nendeni uchi. Lazima wapewe halafu waangaliwe mpaka kufika muda hata wa kupewa vyarahani na kufundishwa kushona.